Mtazamaji wa 69 Sports, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea leo kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia katika kombe la shirikisho ambapo mnyama Simba ameelekea kule Angola. Pembeni yangu hapa nipo na mzee Mwaipaya, shabiki kinakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mzee Mwaipaya, habari yako?
Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, tuna afya tele, tupo vizuri.
Ndio. Kikosi usiku wa jana kimeondoka kuelekea kule Angola kwa ajili ya mchezo mwingine wa kutafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya robo finali. Kama mwana Simba unaizungumziaje?
Kwa kifupi kwanza na hapa tu ujumbe wa wachezaji wa klabu ya Simba kwamba tumewaamini kama mlivyotuwakilisha vizuri kabisa Tunisia, na tunawaamini kabisa huko mnakokwenda huko Angola, na tunafahamu kabisa Bravo ameshajeruhiwa, amefungwa goli 4-0 na AC Constantino, na vile vile hapa tulishafunga goli 1 Bravo. Kwa hiyo watakuja kwa hasira na watakuja kufunguka wakitaka magoli ya mapema zaidi. Lakini ninachowaambia tu wachezaji wa Simba, kwa sababu wanajua wameshaelekezwa nini na Fadlu Davids. Tunachowatakia sisi kwanza waende kupata ushindi ili mradi tucheze mechi ya mwisho bila pressure, kwa sababu tunahitaji, yani wale Bravos wanautaka sana mchezo huu. Sasa sisi tunautaka mara tatu zaidi. Kwa sababu tunautaka mara tatu zaidi, kwa sababu nini? Tunataka tuondoe pressure ile ili mradi tarehe 19 katika uwanja wa Mkapa pale tukicheza na wale CS Constantino wale ya Algeria, tunaenda kumtambulisha Elia Mpanzu na apigiwe mizinga 21.
Ndio. Kwa nini mzee Mwaipaya?
Tunafanya Simba Day part 2. Tunataka tuondoe pressure hiyo hapo. Tushinde mechi na Bravo. Mechi tunapoingia Benjamin Mkapa, tunataka wana Simba 70,000 waingie pale kwa sababu ya kumpa heshima Elie Mpanzu Kibisawala, ili auone ula umma ule wa watu kama kaja katika klabu kubwa, kaja katika klabu bora. Ndio hitaji la mechi ambayo ya kwenda kwa Bravo huko Angola huko.
Ndio.
Na sisi Angola sio wageni. Tulishatanguliza mashushushu zaidi ya 15 walikuwepo kwa wiki nzima huko kule.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda katika sehemu salama, tunajua sasa tutapeleka sehemu salama. Abbas Ali mratibu yuko vizuri kule.
Elie Mpanzu mpaka hivi sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ile ya kimataifa bado hajaasisti wala kufunga bao. Katika hiyo mizinga 21 itakuwa ya kumheshimisha kivipi?
Aha. Mchezaji mzuri sio yani mchezaji mzuri kwa sababu kama ukirejea katika mahojiano wa Fadlu Davids sasa kupitia hizi nani mic zenu hizi, Fadlu Davids alishaambia kama Elia Mpanzu bado hajaingia katika mfumo, lakini hajampa majukumu, umeelewa? Yani anataka acheze tu, yani kile kipaji chake acheze tu kwa ajili ya kuwavuruga wapinzani, umeelewa? Lakini bado hajaanza kumpa majukumu nini anataka afanye, umeelewa? Kwa hiyo kwa kipaji chake tu ambacho kile ambacho tulichokiona, na vile vile kutokana na heshima ambayo ameiheshimisha klabu ya Simba, amekataa kule kwenye majaribio kule, kwa sababu alienda kwenye majaribio kule, akaambia asubiri, asubiri, akaambia na mimi bwana, timu ambayo imekuja kunifuata mimi mara tatu, nataka kwenda katika timu ile ile ambayo imenifuata mara tatu. Mmeweka dau kubwa, wanakwenda, wanarudi, wanakwenda, nataka nipeleke pale pale. Kwa hiyo sasa kwa siku ya kumheshimisha Elia Mpanzu kama kaingia katika kundi la wanyama, zinatakiwa hapo itapigiwa mizinga 21, na ndio maana tunahitaji mechi ya Bravo tumalize. Tukirudi hapa hiyo tarehe 19 natangaza rasmi kupitia media hii kwamba tarehe 19 itakuwa Simba Day Part 2.
Itakuwa.
Simba Day Part 2.
Lakini mzee Mwaipaya, kuna baadhi ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba hawajasafiri pamoja na kikosi. Hapa namzungumzia Joshua Mutale, lakini pia Steven Desse Mukwala na Valentino Nouma. Hii tunaweza kusema mwalimu Fadlu Davids anaendelea kuzihifadhi silaha zake kwa ajili ya mchezo wa nyumbani.
Kwanza kwa siku ya leo nataka niwapeni yani sifa kubwa sana. Yani nataka niwapeni wasifu wa Fadlu Davids. Kwa sababu tulikuwa tunaongea nusu nusu tu. Lakini sasa leo nimeamua kufunguka. Ndani ya kilio cha Fadlu Davids kuna falsafa 4 za makocha wakubwa sana barani Ulaya. Tukianzia na Mourinho, tukija na Ferguson, tukija na Jurgen Klopp, tukija na huyu Pep Guardiola. Hawa watu wote ukienda kuangalia mifumo ya timu zao, sasa ile ndio imekuja katika kifua cha Fadlu Davids.
Ndio.
Kwa hiyo hata uondokaji wa wachezaji na kuacha wachezaji Haina shaka katika klabu ya Simba, kwa sababu tunajua kabisa ana jicho la kutengeneza kikosi ambacho kinaenda kuziba mapengo ambayo umezungumzia, kama kuna baadhi ya wachezaji wameachwa, umeelewa? Mwalimu huwa anaangalia sana katika kila mechi, anaangalia hitaji la mchezaji kila mechi. Na ndio maana nimekuambia vipi, kwa falsafa ya Fadlu Davids, yani imebeba falsafa za ama, yani au makocha wanne wakubwa niliokuambia mimi, umeelewa? Kwa hiyo tunakwenda pale tutaenda kutumia hizo mbinu ambazo kaziandaa Fadlu Davids, na hatutadondosha taifa.
Hamtaangusha taifa.
Hatutadondosha taifa, na tunamhakikishaga kila siku kwamba nani Mama Samia Suluhu Hassan yeye apige kazi, lakini katika masuala ya mpira huku, masuala ya mpira tuko vizuri na tunamuheshimisha na tutamuheshimisha. Tutamuheshimisha na tunamuheshimisha.
Bravos sio wepesi wakiwa nyumbani kwao. Mzee Mwaipaya, mnaingiaje kama Simba kuhakikisha mnavuna alama zote tatu muhimu?
Kwanza jambo la kwanza tutawaheshimu Bravo. Pamoja na kuwa anasema sio wepesi, lakini vile vile wanafungika. Tumeona mechi mbili wameruhusu magoli 4. Na ni timu ambayo kwenye klabu bingwa, yani kuanzia shirikisho mpaka klabu bingwa hakuna timu ambayo imefungwa magoli mengi zaidi kama Bravo, kwa sababu Bravo wamefungwa goli 9. Goli 9. Tuliwafunga goli moja hapa kwa Mkapa, wameenda kufungwa goli 4 na Constantine kwa goli 5. Wamefungwa mbili, walishinda ushindi wa magoli 2 na 3-2 3-2 mechi mbili. Kwa hiyo goli 9 amefungwa. Na kwenye klabu bingwa naona ni timu ambayo tena imefungwa magoli mengi zaidi ni nani ya ndugu zetu wa upande ambao tutakuja kuwazungumzia baadaye hapa.
Young Africans wameenda kuzitafuta alama tatu muhimu mbele ya Al Hilal ya Omdurman. Namna ambavyo unavyotazama Young Africans hivi sasa imerejea katika hali yake, unawaona wakivuna alama tatu ugenini.
Bado kabisa kusema kana, yani kwanza kusema kurejea kwenye hali yake Yanga Africa bado hajarejea. Na hizo tu ana mantiki kubwa sana.
Kwa mantiki gani mzee Mwaipaya?
Timu walizokuwa wanacheza nazo yani ni timu ambazo wanakuja yani hawaji katika heshima ya mpira.
Ile gusa achia uioni wewe.
Yani mimi sioni. Kwa sababu naona kama vipi timu walizocheza nazo na yani nakufahamisha kwa yani kuanzia nani yani kuanzia hata kwenye ligi. Na kuna kipindi nilikuambia mimi hapa mimi sioni yani sioni kama pa tough game hapa, umeelewa? Tuliangalia wote pamoja Dodoma Jiji na Yanga, nikakwambia pale, umeelewa? Na nimekuja kuangalia TP Mazembe. TP Mazembe amekuja hapa, yani si watu ambao walikuwa wanahitaji chochote katika yani katika mpira. Mimi ninavyofahamu TP Mazembe walivyokuwa wanakuja, chukulia TP Mazembe alikuwa anacheza na klabu ya Simba. Kwanza walikuwa wanashukia mbali kabisa, mtu anashukia huko Usonga, unani huko Mbeya, huko ndani ndani huko. Hataka kulani kuliwa jiji la Dar es Salaam. TP Mazembe huja kucheza na Simba, hata kwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Taifa hawajaenda. Ile ndio TP Mazembe. TP Mazembe tu nani wanaingia kwa nani kufanya mazoezi na nani kwenye uwanja wa Mkapa pale. Angalia Bravo alivyokuja. Hawajaingia hata kwenda kufanya mazoezi yani uwanja wa Mkapa pale. Ina maana ni timu ambayo imejizatiti nje na ndani ya uwanja, umeelewa? TP Mazembe yani mimi najua TP Mazembe aliyofunga Yanga ni sasa kama na Geita Gold au Asukeni Gold au Dodoma Jiji, tumeelewa? Kwa sababu kwa timu kubwa yenye kiwango cha juu ambacho wanatafuta pointi, ina maana walivyo score goli la penalty lile pale, umeelewa? Wote walikuwa wamerudi mchezoni wakafunga njia kwa za upande wa Yanga wasipate chochote pale. Umeona Tunisia? Tunisia baada ya kupata goli pale. Wala Arabu si mara kwanza walikuwa wanapiga yani wanapitisha mipira kwenye njia, lakini baada ya kupata goli pale tuitandika ile kama Liverpool pale, unadhani walipita wale Waarabu wale mpaka mpira unakuisha pale wanalia pale. Sasa hiyo TP Mazembe ambayo mnaizungumza nyinyi sio TP Mazembe hiyo, au kunguru sio, yani kunguru wa Zanzibar tu.
Kunguru wa Lubumbashi.
Sio kunguru wa Lubumbashi, kunguru wa Zanzibar mimi. Yaani kuanzia leo kunguru wa Zanzibar, nani wa Zanzibar sio wa Lubumbashi. Wa Lubumbashi mpaka aje Moses Katumbi mwenyewe arudi.
Moses Katumbi amerejea.
Simba inacheza na TP Mazembe, Moses Katumbi anaongozana na timu. Wewe umeshamwona Moses Katumbi pale? Kaja mwenyekiti sio wa mashabiki ndio kuja nani kuleta timu pale. Ina maana hata hitaji la mechi yani ilikuwa alipo. Kwanza watu wenyewe wamefungia miaka miwili pale. Si umeelewa? Ndio nachowaambia. Kwa hiyo wanachokwenda pale najua watu wa Yanga wengi zaidi. Ukiachana na Ally Kamwe na engineer, lakini kila mshabiki wa Yanga ana kalkuleta mbili huko, yani kalkuleta nne katika mifuko yao. Hata engineer naye ana kalkuleta. Kila mara anapiga atatoboa vipi pale. Wakiangalia huko na goli 6, tumefungwa goli 6, tumefungwa goli 4. Sisi tufanye hivi, tufanye hivi. Haya mambo, na ndio maana naona maajabu, umeelewa? Yaani 2025 ndio maajabu ya mpira duniani, yani watu kutembea na kalkuleta kuanza kutafuta matokeo ya uwanjani kwa kutumia kalkuleta pale.
Waoni Young Africans katika hatua ya robo finali?
Kwanza waulize hao nani au El Hilal toka imeanzishwa wamesha kufungwa lini na klabu ya Yanga?
Hakuna rekodi hiyo. Hakuna rekodi hiyo toka ameanzisha pale.
Mpira una matokeo matatu lakini.
Ndio matokeo, ndio nachokwambia matokeo matatu. Lakini kwanza, jambo la kwanza, ili uwe yani ili iwe timu hiyo bora, umesikia? Ili iwe timu bora, maana ili iwe timu bora inatakiwa kwanza ni chukua pointi za mapema zaidi. Wewe umepoteza hapa ukategemea nini utaenda kupata ukwenu huko. Huko hakuna chochote kule.
Shukrani sana mzee Mwipa.
Asante, karibuni tena hapa. Tutaonana tena yani baada ya game zote pale tuje kuangalia calculator zimefanya kazi au ndo calculator zimelipuka pale mifukoni mwa watu. Asante sana.